Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shekhe hapa wakati anasoma alisoma kipande fulani cha aya kinasema innaka mayitu wa innahum mayitun. Maneno haya alikuwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad na tunaambiwa sisi. Mama yetu ameshatuacha, na mama alikuwa anavaa nguo za kawaida, lakini ameondoka na sanda. Kwa hiyo sanda sio nguo ya kudharau, kwa sababu ndio nguo zetu, ndio vazi letu. Kwa hiyo kama ulikuwa unavaa suruali, shati, ukishafika hapa vyote vinabaki. Hilo la kwanza. La pili, niwashukuru wote mliokuja kujumuika hapa, na mimi mmenipa heshima kubwa, kwa sababu huyu ni kijana wangu, lakini wakasema hamwezi kuzika mpaka nifike. Mimi nimepotea, maana huku nako mtihani, nimeingia njia gani huko wote nikaelekeza, lakini ningewahi. Yote ni mpango yake Allah. Hatima yake mama Mwenyezi Mungu amemuita. Na hatujui baada ya mama kati yetu anafuata nani. Huyu aliyesema anataka kumuoa mwanangu, sijui inawezekana labda baada ya mama inawezekana akafuata yeye, maana ndio malakul mauti alivyo. Na kila mtu aone. Hapa tulikuja palikuwa shimo, sasa hivi kuna tuta. Baada ya hapa na wewe na mimi tutakuwa hivi hivi tu. Kuna mtu mmoja wana ananitania, anaambia Ustaz Mazinge, siku ukifa yani da mtapata hiyo wanaita nini? Mtapata master. Yaani ananitanguliza mimi kufa wakati na yeye anahitajiwa kufa. Yuko eneo hili hili anajua mwenyewe. Anaambia tutapata master sana kwa sababu unajulikana sana na nini. Kufa hakuna kujulikana. Kufa muda ukifika tu safari imekukuta. Na hapa wote tutakwenda. Duniani tunapita. Wote tutakaa ardhini. Nataka nikuombeni Wakristo mliokuwa hapa, Waislamu mliokuwa hapa, Mungu wetu ni mmoja. Huyu mama kafa, mmeona makaburi haya, makaburi ya Waislamu yale pale ya Wakristo. Maana yake hakuna Mungu wawili tu, anayefanya kazi ni mmoja tu. Anayeua kule kwenye misalaba ndio anayeua na hapa. Hakuna miungu wawili, hakuna mpango huo. Yule anayeua kule ndio anayekuja kuua na huko. Kwa hiyo hili nataka tuliweke wazi kwamba Mungu wetu ni mmoja, hakuna Mungu wawili. Laiti kungekuwa na Mungu wawili, mmoja angesema mimi watu wangu sitaki wafe, wafe wengine. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, basi ndio tunaona kule kuna makaburi na hapa tuna makaburi. Kikubwa tumombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Mimi nampongeza, nampongeza dada, alafu ameongea maneno mazito.
Ehe. Mm.
Anaitwa Sunura yule dada, kutokana na mambo aliyoyafanya na amevyosema sitaki nini.
Mm. Mm.
Kikubwa ni kumwombea dua, Allah ampe safari njema kabisa ambayo ameirejea.
Na hili alilolifanya unamsemea nini kwa Mwenyezi Mungu kutoka hadharani kukiri makosa yake? Kwa kweli ni ujasiri wa hali ya juu.
Ni ujasiri wa hali ya juu, na tunaomba Waislamu wote tumfanyie dua huyu dada, kwa sababu haiwezekani mtu ambao ulikuwa unapata maisha yako yanakwenda bwana kirahisi, lakini ukakumbuka iko siku utaondoka. Naona bwana wallahi ni jambo la muhimu sana dada yangu Sunura.
Unahusia nini wasanii wengine au watu wengine na mambo kama haya? Labda wanaona anafanya madhambi sana, labda anahisi
Mimi nawahusia tu wote wale kina Diamond, Harmonize, Alikiba, wao ni Waislamu. Kwa hiyo waige hicho walichokipata duniani kinawatosha, na huu ndio unaenda. Kwa hiyo waanze sasa hivi na wao warejee watengeneze akhera, kwa sababu hii safari tunapita. Kufa kupo. Umewaona hawa waliolala hapa? Umewaona waliolala na wengine wale kule tumetoka kumstiri sasa hivi dada yetu. Muda ukifika unaondoka. Haya mambo mengine, majumba, magari hayotosaidia lolote katika maisha ya dunia.
Unaona waliolala huku kuna msalaba na huku kuna Waislamu.
Naam.
Una lipi la kuzungumza hili?
Kwamba Mungu ni mmoja tu, anaua hapa na anaua kule.
Eh.
Kwamba Mungu ni mmoja tu.
Eh.
Mungu ni mmoja. Huyu aliyeua hapa ndio akaenda akaua kule kwa Waislamu.
Eh.
Na huyu ndio atakayetufufua wote siku ya Kiyama, na kila mtu atabidi siku ya Kiyama atoe maelezo kilichomleta duniani.